بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله، شكر مجيد سبحانه وتعالى، شكر حي، شكر uzima, شكر توفيقي shina kiingilio katika siku za kheri na baraka, siku 10 za akhiri wa mwezi wa Ramadhani, katika siku 10 za watu wema chisiku zo wachizizisho daraja ya kwao wachifanya ibada lamna kalamuna. Hizi ndizo lamna tatu chamila: 10 za akhiri ya Ramadhani, 10 ya kanda ya Dhulhijja mishoni Arafa, na 10 ya kanda ya Muharram na Tasua na Ashura. Alhamdulillah, mujitu shikarimire ummati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ya kuzidishirizo umri witu ni kwa kwa ibada shadara shfanye kwa miaka mingi chidara inshallah taala na dua shfanye wingi kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kuchigargara inshallah taala ka ibada namna kalamuna katika siku za khair inshallah taala. Satena leo katika sira za maaimatul arbaa chimsomere al-Imam al-A'zam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, chimsomere al-Imam Malik ni wa pili, wakanda mkulu wao ni al-Imam Abu Hanifa, wa pili ni al-Imam Malik, waliko naye ni moi katika moyo wa Madina zazila katike na chisomesho msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watatu yana chimsomere al-Imam Shafi'i al-Muttalibi al-Quraishi, mikulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na madhhabu ye ni madhhabu urashowa Afrika zima takriban na kitu zima takriban ni madhhabu ya Imam Shafi'i. Imam Shafi'i naye chadire ni mwanafunzi wa Imamu Malik, waliko somere kake somero katika mashekhi wengi wao wasomero kao. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi nakambilowa inaye ni Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, akabilowa zazila katika maka wa 168. Imamu Shafi'i zazila 150, huyu zazila 168, takriban miaka 150 baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Mtume file 11, huyu zazila baada ya miaka 150, maana 168 zazilai humu daichi zalowa Imamu Shafi'i walimo 18 walimo nachimaliza nango ondoshere katika mwanafunzi wa Imamu Shafi'i. Nakambiliwa huyu zazila katika mui wa Iraqi zazila, na yeye ni moi katika maimatul arbaa, moi katika maimamu wanne, na nakambiliwa waliko Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yezazilaba ye maana chihaba wawaye file isa Imamu Shafi'i takuona dauri nkuru wao al-ummu madrasa, mama ni madrasa kamili. Mama inaye jisa ya Imam Shafi'i nkoshezo maana veondrero tomero imam ondoshero soro dunia zima. Alimamu Ahmad naye mama nkosheze katika muyi wa Baghdad zazila naye chihaba wawaye file mamaye waliko mutu mema chiwawe mpete muke mema liwanile safira fa mlate maana tingamanini, lakini chiwaye ni mbovu ondosherewe nawe ntuko mara mlasile mara file mara nini, hali ni mbovu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika na khtalo utaloka zitu zime moyo rashoa kasani msura, moyo rashoa kasani tajira kurasha pesa ze, moyo rashoa kasa nasabuye urashoa, moyo rashoa kasa diniye. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Hizi zingine takadira kurasha namrasha moyo mwenye dini lakini msura ni tajiri spete, alhamdulillah. Lakini katika zote rasha ya dini nayo kambilowa mamaye adile kanat ummuhu mraatan saliha, waliko mke mema.
Na mke mema ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Dunia raha, istarehe kila kitu, na istarehe kwa kamili ni kumpata mke mema kuisha nawe, kuona hiyo raha ya dunia. Chiza nyumba itakwenda kama haraka, ingine tu ni kama amulo itakuwa sio sahali. Alimamu Ahmad ibn Hanbal nakabiliwa mamaye kana tushajji'uhu ala talab alilmi, mamaye tumshajiisha kuwaye kumera ilmu. Ilmu ndio maana watakuwa mahala ilmu. Leo wazee wetu soma tiwa shekhi tiwa khifani takazi patu takaenda soma wantu khtima tatila tila wantu fataha takunini fanya enda mbele daktari maana wa enda mbele la pilota mbele engineer maana wa kila chintu hiyo ndio retu pesa. Nakabiloa Alimamu Ahmad rahmatullahi alayhi hadire menewe lam ara jaddi wala abi, miskumona wangula wala sikumona wawe wafile tasami kuondoka kuzaloa. Nakabiloa waliko wawaye file naye mujana miaka 30 wawaye file tasaya tauyo kwaye kumona manzine file mamaye mukemema kanat tuqidhuhu fi al-layli wa taqulu lahu qum ya bunayya ila talabi al-ilmi, masku chondoko chimondora maana ondoka ondoka dadalata mera ilmu natakuona wanazuoni kambeni faman talaba al-ula sahira al-layali, tiwawe nasula kwa madaraja katika kila kitu nasula imtihani yo kupita za sura mahala wenzio kupita goronzi ondoka dadalata nasula kupata daraja sura kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhyi al-layla, katika masiku haya 10 ya akhiri Mtume sallallahu alaihi wasallam tuhuyisha. Waman talaba al-ula, tusula al-ula katika dunia na akhira, sahira al-layali, masiku takuda faratu ndawenzo leo kupiga kazi zo na kupiga khairati zo utakuwa shinda. Sasa tena akamwambia fanasha muhibban lililmi walibada, unashema mama isaishi ibada na mama isaishi mshajiisho katika kumera ilmu ondoshere kuwa ni maana shibalo ilmu anzize ye miaka 15 kuwaye kumera ilmu talabul ilmu tambui maana chihaba ondoshere ndiye fahafidha alquran hafidhile cheo cha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Nayo hii ndio moi katika sababu kuru kufungua maana chita tile katika Qur'ani tumaliza zingine zote umela sahali tumaliza ingine kubarata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingine kusoma fiqhi na chimaliza katika safari yake takuona sikitu mimi sijui kwa hapa tu hafani ilmu mtu tako kenda kwa ena kusoma enzere Kufa yanaishi katika Iraq ni muimbali chimaliza enzere Basra takhtosheka enzere mui wa Makka virshe Imam Malik Shafi'i somere kake kasize Imam Shafi'i kwa ile tena rudile Iraq uko Imam Shafi'i chiruda chimaliza nako kasize Madina uko Sheikh chenda Madina kama Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza enzere Sham enzero chimaliza enzere Yamani mahala hizo zote enzere katika talabul ilmi kwaye na kumera ilmu. Akamiloa wakana yasiru ahyanan miati alkilometrat, kilometri mia kama chinendo ala qadamaihi kamiru liyasma hadithan wahidan, kenda kupokea hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasa mala fulani mtu fulani huko pokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chunga safari sukamu kamilu chenda kwa nakupata hiyo hadithi kipokea katika wanazuoni wakuru mashekhie moja na Imam Shafi'i. Takuona ondosherisa na rai nyingine katika dadali yake, lakini hampinga hamtanda hamnini kila kitu wele katika madhabu manne na mara madhabu manne, mara ni jamhuri yao wawafikene, mara una rai una rai una rai una rai, bila au kugafilana bila au kuije. Imam Malik walikuwa ni shekhi Imam Shafi'i na Imam Ahmad shekhi ni Imam Shafi'i na Waki'un ni shekhi wa Imam Shafi'i naye waliko ondoshere somere kake hadi Imam Shafi'i mudai ondoshere mara nyingi Imam Shafi'i ondoshere nzere Makka, ondoshere nzere Madina, ondoshere katika Iraqi, gurile nzere Misra, na katika haya ondoshero wadile kharajtu min Baghdad wama khallaftu fiha afdala Wala a'lama wala arwa'a min Ahmad ibn Hanbal. Ndasile Iraqi minondoshele, lakini ndasile jabali ya kakalila ya ilmu, sikumlata muntu huko mshindo zaidi ka ilmu, kama nakuondoka kudora halali kwa kumera cha halali, wara yaye wanayo hadile kama Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu rahimahullah. Sakabiloa enzele Imamu Ahmad tena karka maka wa yezazila 68 zazila maka wa 79 anzize tena kwa aina kinendra na kinendra kwa aina na kupokea ilmu. Moi katika mashekhi wa hadithi ya kuru ni Hushaim ibn Bashir, ni naye chimaliza ondoshele hapo, ondoshele enzele Hijazi, ondoshele enzele Yamani, ondoshele enzele Shamu, mpaka mudae komero miaka 40 zezazila 68 mudae komero 208 hapo basi tena ndiyo maka wa Imamu Shafi'i firo na kabiloa ondoshele jaala litahdithi waliftai fi Baghdad, ju'ila litahdithi waliftai fi Baghdad. Katika Baghdad ni wa mkuru wa Iraqi, muhaddith mkuru aliko ndiye na shitomoro fatwa ndiye naye hali miaka 40. Fanye katika da'wa kazi mkuru na mujitu mpele tawfiki jisaish somesho na shitomoro khutba ze katika darsi chihudhurowa na watu 5000, watu 5000 wachondoko wachihudhuro. Alimamu Ahmad rahmatullahi alayhi na kabilowa waliko ni min a'dhami a'immati alhadith, katika maimamu wakulu wakulu wa hadithi uje mkulu wao waliko Alimamu Ahmad rahmatullahi alayhi, na kabilowa hafidha ma yaqrubu min milion hadithi, hadithi kama mtanga za Mtume sallallahu alaihi wasallam hafidhiro biasanidiha, kasanadize pokela ka huyu yende ka huyu huyu pokele huyu huyu, maina yao za sanadizi zote silsila hizo zote pokele. Wa min a'dhami kutubihi, na chiwo chake shukuru almusnad li Imami Ahmad, alifile chiwo chake cha hadithi cha ajabu, chimo hadithi nyingi kumanganyizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na chimoe katika chiwo shukuru hondoko iskatilowa katika dini. Alimamu Ahmad kana min a'badi nnas, si hapo kumangana kwa suma watu wema kiwa komelee daraja huyu komele kwa aina kutumikila dini ya Mungu subhanahu wa ta'ala, umriwe mpaka komele mtu mzima ondoshela kutumikila dini ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kabilowa kana min a'badi nnas, walikuwa ni mtu katika shifanya ibada zaidi waliko chimaliza kabilowa yusalli fi al-yawmi 300 rak'a, kila masku na muntu 300 rak'a 300 kusali katika ibada ya Isa ije rakaa 300. Wayakhtimu alqur'ana kathira, sasabate barakamu wachishindamana watu wachishindamana kaizi, fi dhalika falyatanafasu almutanafisuna, wachishindamana katika hizi. Imamu Shafi'i chimaliza Qur'ani kadha, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa kadha, huyu naye chimaliza naye kama au chidadala Qur'ani chikhtima mara nyingi. Wayaqumu llaila tawilan, masiku chondoka masiku male kwa ina kuondoka na maabudu ya Mungu. Na hii ni sifa ya watu wengi, Qur'ani kwa washikamene nao, sala za sunna washikamene nao, kwa masiku na kuondoka wakati mingi kwa ina maabudira Mungu subhanahu wa ta'ala, muda mwenzio talilo chini talilo sinzizi talilo raha ze ndio maabudira Mungu subhanahu wa ta'ala. Hanini sawa sawa kabisa, hanini sawa sawa. Al-Imamu Ahmad nakabiloa waliko kana kathira at-ta'abbud fi mihrab al-ilmi, katika ilmu wa mihrab as-salati, na katika sala hadire daima saumi, ni mutu shifungo zaidi katika somo. Na hii ni sifa ya watu wema, sifa ya watu wema maadama ni ibada ya mujitu upendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam daye uziza kasanya ufungo Jumatatu na Alhamisi hadiri katika sababu mbili tomelewe Jumatatu, moja dini kwa mizazi la siku hiyo, ya pili dini siku ya amali zitu pelekwa kwa mujitu hadiri na hupenda mi kuami amalia ya asbu'i hiyo na kupelekwa kwa mujitu, naamini imo katika ibada ya somo kila Jumatatu na kila Alhamisi.
Ambila na Alhamisi na wafunga jisai di ibada yawe fanyizo ripotio yawe ya asbu'i nzima wanapelekwa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Jumatatu na Alhamisi hupenda kuwamo katika ibada ya somo wachidaimira Jumatatu Alhamisi, na utakuona alhamdulillah wenye kudaimira somo afia ni garantia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wauze wenye sukari wenye maradhi namna kalamuna mutu mudai wana anashika somo alhamdulillah malungu haya huwa yanakhtura mpaka bila iko sumu tasihu ondokani fungani kuondoka kupata afia kasani isawekala cho iko gari iko masku na muti inapanda inakishkila inakenda safari kishkila huo unapanda nyingine kineza uko na moi gari ishiko mara pili iweka mpaka kesho iende ufanye hizo gari hizi mbili nipita katika ngangamiro kaima nije na fakatisho saa zote na kupumzishoa nayo malungo haya kila jile siku mbili tatu na kuondoka na kiyapumzisha kwa kienda matumbo haya kwa watu mikuja mikuja kili zinasafisha sababu zote zinakuije kutura mwenyewe hupata afya nkuru watu mwenye kuondoka kufunga na ni neema nkuru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ile shetani hinenda katika maziyino fanyilizeni dhiki kasomo. Mara nyingi itakuwa na mtu nafungo jawabu mbovu haramu mtu mimi nafunga mimi hizo mekelele spara mekelele shetani hapa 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 ndana malaika katira somo ni chintu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam tupendo na kabiloa impete fitna wakati waliko mara moi itushiro ni kuwayo oyo sultani ama oyo waliko wakati oyo shtarisho ile narai kwayo Qur'ani yunzila na mujitu sio kodi za mujitu ni yunzila jisa yunzila na mashekhi wingi walishiza Imamu Ahmad adile si ujisio Qur'ani ni kalamu Allah ni kodi za mujitu sio makhluku ya mujitu. Kwa hiyo yunzila ondoshere hadire chimtara chimfunga chimvunanga chiverelishoa chidiboa habasani ondoka khira badila kwa Qur'ani ni makhluku yunzila amabire ni kodi za mujitu subhanahu wa ta'ala jisai kivuna ngoa mpaka vile dhaifu mudai vile dhaifu na kabiloa ondoshere mahalai chisalo rakaa 300 muti hadithi na khadira bas tena 150 tu khadira leo nani katikitu khadira kwa mkono wa dami usala 150 hapa tarawih tu 23 ngala habari le usomo kala haku fakatoa mtu kila chintu tatusha na kila chintu tira kwa khadaratu kula moi walini nakhambia misa mbele khadiri mvunanzila mahalashiza sina nguvu ni dhaifu mi basi nusu tu ya mitoto kashfanya rakaa 150. Allahu akbar. Nakabiliwa kana min azhadi nnasi fi dunya, ni mtu wa dunia pirumongo takhshurushowa kana yalbisu thawba albasit, nguo za kiasi tu sio kwa aina kuije. Wayaqulu hadire jihada min alqillati raha, hiyo mtu tena habu moyo tena tamkini mtu wa mimali kama mtanga mara hii mara hii mara hii mara hii mara mzima ikapa na kapa kila kitu min alqillati raha. Moyo waliko washikanta tajiri kulu shikanta chirungu cha ilu mo maskini shikanta chantini shikanto so maskini chimalla shaiba chie chilalilla muzikana mukewe na wana uche tajiri container nikishizoa chintu fulani nafanyoa nafakata uko kishiza nafakata uko kishiza kila chintu mkewe ndiye hifani mali ayo siwe ni tajiri mkulu hata kuona sina tena kuona kulala tunakudirka kuja tunakudirka ni kurba umeona katika kurba kila chintu tunamwona menzao khairi bora kwa Mungu maskini sio mene na kulala naye na kuja na wana wetamkini kila chintu hadini hatain hana mali tu kwa bashpata din huyo muhudiwe mene umpenda dini na khonizo kazi chenda kimfanya manager mkuu wa kazi hizi chimfanya sabata makontena na kingiro mainya na kingiro kila chintu haito zelakati anakulala masku anakulala mutu. Ndio Imam Ahmad rahmatullahi adile min alqillati raha walau lam tajid illa rahata albadani min alqillati yuhabba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hata siku ya Kiyama muda kingiloa safa watu wa matajiri wote kingiloa janani mbele ndani chino meni hesabu zinu ni kama mtanga mbele.
Rindani mbele ziko hesabu kama mtanga. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, kila shilingi peitepiwe haipite mala fulani kahalali kila kitu pita bilo wa fima anfaqa tumikililei na sura kiwa eze tumikililei ndio namna mujitu primisho fanyize israfu ingine, inna Allah la yuhibbu almusrifina, fanyize mifahari, wala tamshi fil ardi marahan, nasura kiwa michinena mpaka mtu kwa antina tetende, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, kun man takunu bil al-yawma tamshi wa ghadan madfun. Wewe na sura na kibri zozote onyeza watu, al-yawma tamshi takinenda kwa utale na fahari, wa ghadan madfunu, na kabila kesho takuwa nakiingira karkanti na besi chitu. Chimaliza Al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi katika kazi nkuru fanyizo na ni maalimu leo nakabiliwa karkaziwo sahiha baadi ya chuo cha mujitu iskatiliwa dunia nzima ye ni Bukhari na Muslim, sio leo nakabiliwa waliko katika talamidi wa Imamu Ahmad ni Al-Imamu Al-Bukhari, Al-Imamu Muslim, Al-Imamu Abu Daud, Al-Imamu Tirmidhi. Katika hizo sio sita hizo za hadithi zikatiliwa hawa jamaa imma wakakalila imamu wao ndio kudawi dua waj'alni lilmuttaqina imama, au muttaqina watu wema imamu yao fanyani Imamu Ahmad ni kana lilmuttaqina imama. Katika Imamu Bukhari, Al-Imamu Muslim, Al-Imamu Abu Daud, Al-Imamu Tirmidhi. Sasa tena angala kisa masura ya na hii chishike ibra ni tara istighfar, faida ya mtu kuleta istighfar. Mtu moyo waliko kazi na kabilo waliko chimpenda zaidi ya Imamu Ahmad, chimpenda kasisifaze chendre jisayo na kutomolo darsi watu 5000 watu wasula kumona tu kile kila kitu chimpenda hadire mpaka kwa ile daraja choma mujitu hadire laitani ara al-Imam Ahmad fi al-manami, tamanami hata katika usingizi nimone, liasalahu an halihi inda Allah, kumuza tu haliye ni jisai na kila kitu adire. Fakana yadhhabu ila almasjid, wa mtu chienda msikitini, chiendero kila lailatin ba'da salati al-isha, chienda msikitini hadire, fayusalli wa yad'u Allah, chimaliza sala ya baada isha, chimnomba mujitu katika dua an yuriyahu al-Imam Ahmad fi manami. Imam Ahmad mala baidi ni safari kule kuisho naye mahala huko chimoi bali hadi chiromba mujitu moja na nikasiriza kumwona Imam Ahmad. Hadi fi lailati min al-layali arada an yabita fi al-masjid, Imam Ahmad enzere ile safari hiyo, ile safari chimoi hicho sula kulala msikitini hapo. Oyo khadimu wa misikiti chimambila tuna ruksa hapa mihufunga saizi la mandirani ya akhi ni marti ni mtu mzima nrata na khuruma ni lalile kila kitu hadire mambile mambile ukhruj hadi la yajuzu an tabita fi almasjid, hay khadiriki ba ben kila wila hadire timaliza. Faqala ar-rajulu mubli huyo ondoshele shia shimona al-Imamu Ahmad hapo ndirani msikitini huko, jalasa inda babi almasjid hazina, mtu tu hiyo mtu ile mene Imamu Ahmad tomela msikitini kanguvu na Yesu kilalila ni mtu masakini tana mala kulala chimui shtuloni hapo chenda Imamu Ahmad katika msikitini ndirani, oyo khadimu msikiti mtomele shfunga. Fajalasa hazinan faraahu rajulun yamurru bihi faqala lahu, mutu bisila hapo mambile malaka jalisan huna, ni kuwesho masuizi saa hizi ni kuwesho hapa hadire. Faqala kuntu uridu an abita fi almasjidi lilibadati, suli kikata msikitini ibada nini kila kitu. Fa akhrajani khadimu almasjid, oyo mutu kutume msikitini homere hadire. Faqala lahu rajulu ta'ala wa bit indi fi baiti, kila msikitini hapa ndirani masiku hizi kila welala nami nyumbani kaka. Fadhahaba ma'ahu ila baiti, falamma dakhala albayta ra'a sahiba albayti ya'malu fi al-layli hadire wa huwa ya'jinu at-tahin, waliko shita ni kama mtu makutoije kazi nafanywa masiku hadire na kila chiwai nakuta chihada astaghfirullah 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 chinenza jisio hadire. Fayabqa ar-rajulu yanzuru ilayhi, Imam Ahmad Namnangala tu jisi. Thumma qala lahu mundhu kam wa anta taf'alu hadha, ndowe kazi hii yawe na kutro jisi numake astaghfirullah astaghfirullah muda wakati kama unafanyo. Qala mundhu sinina, miaka mingi, wa ana alzamu listighfara, na daimila istighfara hii ndio kwa mpeleko astaghfirullah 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 nikakazia hadire. Faqala lahu rajul wa hal ra'aita atharan lidhalika, wene faida mate kwa istighfara inayo vekwawe hufanya kazi astaghfirullah inayo athari. Faqala rajulu na'am, ma da'awtu Allah bi shay'in illa istajabahu li. Istighfara ijisayo na athari kuru simnombi mtu chintu athari mujitu illa kujiba, illa shay'an wahida, illa chintu chimoto mujitu kujiba. Mambie faqala wa ma huwa? Qala an ara al-imam Ahmad ibn Hanbal, kwa mimi kumbona tu tamam dua hiyo tu sikujiboa. Hadire fabtasama dhaifu Imam Ahmad tashele wa qala abshir ana Ahmad ibn Hanbal, ndimi Ahmad ibn Hanbal, wallahi laqad jarrani Allah ilayka jarra, mujitu kukosere oko mahalami niko ndresere apa tena misikitini atasulukulala ngisila mpaka kakurubani. Istighfara sana na dua hiyo dua ngala jisayo na athari kuru na istighfara jisayo ina athari kuru ndio kuona Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri mudai moyo maendeleo mbichi na ulimbu mvura taku fanyeni onde mambili fanyeni istighfara nyingi mingine ondoshe chino kurba kazi moyo kavu nini kila kitu fanyeni istighfara nyingi mingine milile manami nafsula maana sina maana kila mambili fanya istighfara nyingi mpaka mafunzo ya bila shehe kila kitu istighfara ujimenye maana mvura istighfara onye nafsula maana istighfara mali istighfara kwa somo na kwa mujitu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara, mujitu takiniminira wayumdidkum bi amwalin, takiniminira mali mujitu subhanahu wa ta'ala wa banina na wana. Istighfara inayo athari kulu inayo mtu tidaimira mbele dua yo kujiboa. Chimaliza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuba liman wujida fi sahifatihi yawm alqiyamati istighfaran kathira, liwani muntu siku ya kiyama katika chiwote istighfar istighfara nyingi huyo liwani. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam dambizi samehela kila kitu mujitu faramire mambile idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, fanya istighfar ni innahu kana tawwaba. Shida dalata nasi istighfar masupaka nasile Mtume wallahi hadi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi al-yawmi akthar min 70 marra, katika riwaya moja nyingine hadi mara 100. Na sisi daima fijiri masu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, dhiki, shida, kurba, dua zozote takuwa na kujiba ni muhimu. Al-Imam Ahmad moi katika aqwali zake adire bainana wa bainakum yaumul janaizi, kiwanoa daraja yetu si kuije mtu kirimorini siku ya janaza ina kuoloa hapo takiwa mema mudadaleto fanyizo hata mtu azokazize mjitu kita waleta takuona mpaka moyo katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzikuwa ninafukatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam malaika 70,000 mjitu ashikizizo kuzika 70,000 waishikizizo takuona takudara janaza bisi takuona hata kidirka tena sote peke mjitu kiruma mtu apenda mjitu ni chitu bali. Sasa tena kaka Imam Ahmad rahmatullahi alayhi fanyize kazi kuu katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na walikuwa mfano mema katika ilmu, walikuwa mfano mema katika sabri, katika imtihani, katika thabati, kwa aina kuvunangoa na kuerishoa na kuliboa, lakini kabadilika hatashkadara kwa aina kuvunangoa jisimi khairin hadi ya aina khulo takuondoka. Asabru ala alhaqi, ile haki ya khairi fanyowani kama sura ni siku mbili tatu takuondoka takaenda kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Athabatu fil fitan, wakati wa fitna ondoka shika ndila ya haki kwawe na watu wanapata kuone. Al-ikhlasu fi talab al-ilmi, katika kumera ilmu kwa aina ikhlasi kiwawe nayo yawe tafanywa kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takuliwa na dunia na akhera. ويطعمون Ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Wena yawe tafanyo inawe yawe nafanyo liwajhi llah, la uridu minkum jazaan wala shukura. Nini nasura ni maza inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, hapo natia jahannam mtu. Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Izote dhiki za dunia takuondoka takuliwala mujitu hajeza kuwekelele jannatan wa harira, nguo za hariri kwa wena kuondoka na kistarehe. Azuhdu fi dunya, dunia Mujitu subhanahu wa ta'ala ilaanile dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha masahaba ni kwa dunia tana kima enzere ipete ibuzi ifiro ifiri zimai kirangizila mashikiro kila chino ambie nani takuruka akami hii ambia Rasulullah nani kisura yataka kwa hai hai nani kisura kabure nikifanyeje tu ya Rasulullah waziri mambile dunia kama jitu yona hii baina kima hii dunia tena kima kwa sababu hiyo china kublana, kwa sababu hiyo china kudhulumana, kwa sababu kasati dunia tu tachina maana. Ndio hao watu wema wewilo wachipa Mungu bilkulia. Ndio Sidna Ali ya dunia inni talaqtuki thalatha mambile ni kupeleka la khantatu kupero katikitu na mchindo na mbele mungu mwingine mi katikitu ila nange mahariri sio. Sasa tena ni hatari nyingine katika ilmu mujitu pele, lakini amali rakaa 300 kasani wamsomele Mtume na kurasha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam waroshero makamilu ya kimfuro mudaina kuzoa mujitu ghafir dhambizo sisiro ghafir dhambizo zinakuyo hadi afala akunu abdan shakura. Mtume sallallahu alaihi wasallam siwe somtana tamshukuru mujitu wewe fanyiri zomi hizo zote na msimshukuru wewe mujitu mutalile Islamu khutalile na maabudi mujitu wezi wanakuabudira misalamu wanakuabudira wengine ni makafiri wengine kwa mujitu tako wengine ruhu na mlawa haliyo yena mizo mujitu subhanahu wa ta'ala. Nawe lazima kuwawe na kuwa abdan shakura, mshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati alislam, neema kuru ya mujitu khupelo hayuzuri bakakamo leo mtu tukhambia na kupa milioni 2 dolari kwawe na khulo Islam baada dakika 10 na kufa tata takiwa kwawe ni tajiri kuru mujitu khupele neema kuru so milioni 2 milioni 300 na kupeka masura mtu akiwa mujitu pendo mujitu mambie sisi 300 laki kama kamili lakini malakul mauti isma mlangoni naye takista la salama wala tamutunna illa wa antum muslimun. Anraka mujitu subhanahu wa ta'ala hali wasalimia amri zote mujitu subhanahu wa ta'ala waweza kuondoka takuliwana. As-sabru ala al-adha fi sabilillah, udhia dibu kurba ondoshere chisabarata kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ahmad baada yake kwa tumikilile dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize kazi muda miaka mingi ikomere maka wa 241 na ntasa awa ni katika karni bora, khairul qurun qarni miaka 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam karni sura nije yamini katike na masahaba ya thumma alladhina yalunahum watakurasho mia mingine thumma alladhina yalunahum chimaliza mingine 100. Baada hapo dunia kila basi itakuzida kuwa mbovu tu mpaka akhiri. Isa si zamani za chiko takuwa ni mbovu itakuwa na wengine baada ya miaka 20 30 chita shtakumero kina Sheikh Bardawi kabla miaka 30 40 dunia mbovu hali mbovu ya gamile watu ya mitarifa hata takwali kwa wana kwa majini midoroga na kumikilo hata tayakwali kwa hali hizo na kila kitu. Sasa na kila dunia ichinenda mpaka itakoma wakati tamuru baada la ilaha illa Allah dunia itakuharikika ndio itakuwa ndio wanzo kama awaya. Sasa tena Imam Ahmad rahmatullahi alayhi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mudaye obashiro komero miaka 77 wele maridi wero naye ondoshele file ondoshele duniani zishila tena naye Baghdadi chimaliza ihadeni janaza itakodho watu zaidi ya milioni ya mzishio. Al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi mujitu mjaza khairi madhhabu yake Saudia takriban hutumikilowa madhhabu ya Imam Ahmad na mahala mingi.
Na madhahib ni rahma kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, kwa wena kuangala kitu gani cha wena takhadira kuondoka rai ya Sheikh takhadira qala sura mtu kwa mshika moyo sa sura, lakini mara zingine chiwai mahala inakhushika kwa wewe kenda kutumikila. Alhamdulillah ni wasi'i muhimu kitambura tu kenda tambura hii ni jisai, hii ni jisai, jisai kwa wewe khadira kurasha. Alhamdulillah mujitu mkirimile mpaka leo baada miaka yote nakusomoa mtu mema kama huyu, na alhamdulillah chimene maimamu wannewe wanakurashoa kwa ajili ya ilmu yao. Hadithi za Mtume milioni takriban zirashizo zihafidhiro ziliro leo sasa chadiro adabu zitu na ilmu yetu wawe sawa chihaba mimi nasula qala Allah na qala rasuluhu bas sindetere imamu fulani adire wala imamu fulani adire wa qala Allah na qala rasuluhu na nafasiru we na iba mbele zisura kenda kitambura we ndio wale usuli wale mustalahati wale iji kila kitu lugha zile namna kalamu sana mpaka kitambura mbele. Alhamdulillah mujitu jaza khairi kakazi wafanyizo mujitu shimanganya nao mtu wa sura kabri ziko katika Iraqi al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi mujitu jaza khairi nasi Mungu subhanahu wa ta'ala shimanganya nao insha Allah ta'ala. Ayo ahbabu fillah chino katika takriban siku 10 za akhiri Ramadhani. Hizi ndizo siku za kudadarata na hizi humkena kuwa ni 10 zako za akhiri katika dunia nzima na hii sitakizimaliza hata ikumi zimaze hii masiku haya bawe takoma mahukomi mujitu tukupa tawfiki shikamana nao kwa mikono miwili dadara kadri ya taka muonyeze mujitu juhudizo na ite balani walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana shumuonyeza juhudizo minami takuonyeza ndira ya sawa ya kurasha ndira diwani wawe zote jidalati sala somo sadaka khairati adhkari dua chile kama mujitu subhanahu wa ta'ala isai Mungu subhanahu wa ta'ala tufanya min as-su'ada al-maqbulin. Mujitu inshallah taala ashfanya katika watu walio biidhnillah alkarim katika miezi ya Ramadhani tasahau kumalizika hizo zisiro mujitu tutakabala zote inshallah taala na hizo tusalilo mujitu tugargara nashpa nguvu nashpa afya nashpa tawfiki isasi kuondoka kukamilisha kwa khairi na furaha isitamridhisha mujitu subhanahu wa ta'ala khairi zote za aina kwa kuwatana yo mujitu sishikosishe hata moyo mujitu nashpa Lailatul Qadr mujitu tusamehe dhambi zetu na kileta itqu minan nar mujitu subhanahu wa ta'ala nashpa radhi inshallah taala Ramadhani ikivuka inavuka na madhambi yetu yote inshallah taala. Mungu subhanahu wa ta'ala afungulila moyo wetu atuzidira amani wabjana afungulila khairati afungulila kazi inshallah taala. Mungu subhanahu wa ta'ala duniani nashpa fi dunya hasana nashpa fi akhirati hasana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.